Hello, what's up my people? Yes, bana, your boy here, bana Chris Junior Official, the one and only, the greatest of the all time, Kirita Mike Yore, sauti ya mamlaka ya burudani. Karibu sana kwenye ma entertainment music na magossip, mataarifa kibao ambayo yanaweza kuchukua headline kidogo kwenye social media zote. Huko Instagram kuna nini? So bana, nataka kufahamu yote hayo, bakia na sisi hapa tuweze kupatia zile ambazo zimeweza kuchukua kichwa cha habari na kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. The one and only Mike Yore, sauti ya mamlaka ya burudani, dereva wako mahiri kabisa ambaye anaweza kukufikisha sehemu ambayo umekuwa kila siku ukihitaji bana. Mimi niita hivyo, nipatikana kwenye mitandao tofauti tofauti. Tuzetu Instagram andika Gossip Trending Media, tuzetu TikTok andika Gossip Trending Media, njoo YouTube andika hivyo hivyo. Of course utakuwa umetisha kinoma noma, for subscribe wewe kwanza kuzipata update bana. As you know kwamba mambo ni mengi kinoma noma. So bana, for today tuna issue ambayo inahusiana na mtu mzima kutoka hapa 245, anaitwa Diamond Platnumz bana. Amekuwa ni mtu ambaye of course amechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine kuhusiana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kuhusiana na issue zima ya P Diddy ambaye ni rapper kutokea USA mwenye mwezini kabisa Marekani. Amekuwa akihusishwa kwa namna moja au nyingine na mitandao na kelele kupitia mitandao ya kijamii zimekuwa ni nyingi kinoma noma, na hii ni mara baada ya kuweza kuzungumza meneja wake Babu Tale na kudai kwamba P Diddy alishakualika kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuangalia, yes bana, kwenda kufanya vitu ambavyo viko good kabisa, ikiwa ni kwenda kuangalia movie ndani kwake. Kitu hicho kimeweza kuwashtua mashabiki wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania na mashabiki wa music, mashabiki wa Diamond Platnumz kote duniani. Wengi wamekuwa wakidai bwana noma alisha kufanyika hivyo, lakini amekuwa akificha ficha. So maoni na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa yakimshtua of course watu wengi ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz na kuweza kuhisi moja kwa moja kwamba hii inaweza kumpoteza Diamond Platnumz kwenye game yake music, as you know kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaifanya game ya Bongo Flava hapa Tanzania inafika mbali kinoma na kuweza kufanya music kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha muziki wa Tanzania unafika mbali zaidi. So maneno mengi yanapokuwa out of music yanakuwa yanampoteza kwenye game, even though watu wanasema game inakuwa inachangamka, lakini music ndio kitu ambacho kinatakiwa ku be considered kwa sababu music ndio kitu ambacho tumefanya tumtambue mtu mzima Diamond Platnumz. So bana, issue hiyo ikaweza kumuinua hata of course mwimbaji wa taarabu kutokea hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri kinoma kwa miondoko ya muziki huo, na muziki huo ndio umekuwa muziki ambao ukimtambulisha katika game ya music katika industry hii ambayo inafanyika katika hapa nchi hii ya Tanzania. So huyo ni msemo mwingine, ni mama yake au mama mzazi kabisa wa Diamond, mzazi wa official Zuchu bana, Zuhura Othman. Of course, so mwingine anaitwa Khadija Kopa nasi bana ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtaka msanii kutokea Tanzania ambaye pia yes bana ni mkwe wake, yes bana, kutokea kwake Zuchu, anaitwa Khadija Kopa. Of course amemtaka Diamond Platnumz kuweza kufocus zaidi kwenye muziki wake na kuto kuzingatia yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa namna moja nyingine. Kuna watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, kwa sababu these 2 days bana, mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kwenye game ya kwenye mitandao ya kijamii. So kitu hicho bana kinaweza kupelekea hata kupoteza ile focus yako ya music. So kikubwa ni kuzingatia na kuweza kuwa makini sana, kwa sababu mitandao ya kijamii inaweza kukupoteza. Sasa inategemea kwenye mind yako bana, uko una strong vipi, yani how strong a mind ya upo hivyo. So aliweza kuandika kitu hicho ili kuweza kumpa moyo na kumtaka afocus zaidi ili kutopoteza kile kitu ambacho amekuwa akikitarget, kwa sababu maneno kwenye mitandao ya kijamii huwa yapo na hayaishi kabisa, kwa sababu na mashabiki ndio wao wanakuwa wanaongea zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho kinakuwa kina trend. So bana, sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram official Kopa, bana, yeye official Khadija Kopa, yeye bana aliweza kuandika chapa kazi baba, chuki wivu weka pembeni, wacha wajijibu wenye, huku akimtagi Diamond Platnumz. Na hii imekuwa ikihusishwa na kile kitu ambacho wengi wao wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na P Diddy kutokea Marekani, kwamba ameweza kuhusishwa kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz na mwenzake, of course meneja wake Babu Tale, labda aweza kuhusishwa na kile kitu ambacho kiliweza kutokea kule, kama tumeona wengine ambao wamekuwa wakihusishwa na kuweza of course kuhusishwa na kuweza kufanya vitu hivyo, yes bana, mfano Justin Bieber kutokea Marekani, lakini pia Jay-Z na wenzake Beyonce wamekuwa wakihusishwa na moja kwa moja katika mishe hizo za P Diddy. So kutokea hapa 245 maswali yakawa ni mengi kinoma, na wameweza kuwa Kuya cancel na kumtaka bana, aliweza kumuinua of course mwimbaji wa taarabu kutokea hapa Tanzania na kumtaka msanii mkubwa kutokea hapa 255 bana Diamond Platnumz ameweza kufocus zaidi kwenye muziki wake na achane na hizi propaganda ambazo zilikuwa zikiendelea na kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na rapa kutokea Marekani ambaye ni P Diddy bana, amekuwa na tabia fulani hivi za kishetani bana kwenye mapati yake, unyamwezi wake unakuwaga ni mwingi kinoma noma, wengi wamekuwa wakilaumu sana. So P Diddy amekuwa akishtakiwa kwenye vyombo vya sheria mara kadhaa, lakini bado hatujaona muafaka zaidi kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea. So bana, yeye aliweza kudai kama ataweza kushtakiwa, basi kuna video nyingi ambazo ataweza kuziachia na kuweza kuziremove. Hapo kwa Bongo Bongo bana, tunaye mtu bana, issue hiyo bana, tunaweza kukumbuka miaka, of course miaka kadhaa iliyopita bana, tunakumbuka Athley bana na kile kitu ambacho kile kimetrend hapa katikati kuhusiana na ile issue ambayo ya connection. Yeye bana aliweza kuona ile video Mange na kuweza kuiachia yes bana mara baada ya kuisha Ramadhani. Yes so bana, ndio hivyo hivyo anavyo mtu mzima P Diddy anavyokuwa anasema kwamba ikitokea moja na mbili tatu, basi anaweza kuziachia ile video ambazo bana zitakuwa very harsh. So issue zima ipo hivyo kupitia mitandao ya kijamii huko Instagram na kwingineko. Kama ulikuwa bado hujapata taarifa, so Khadija Kopa ameweza kumshtua Diamond Platnumz bwana, keep up mwanangu, endelea kupambana kwa sababu wewe ni icon kutoka hapa Tanzania. Wengi tunakutazama, wengi tunakuangalia wewe kwa sababu bwana, muziki upo mambo gani kwako. So ukianza kuzingatia maneno ya watu, kuanza kubishana na watu kwenye mitandao ya kijamii in one way or another, inakuwa haijengi maana zaidi, kwa sababu muziki unaweza kuporomoka na watu watazingatia zaidi ya mambo ambayo hayajengi na tutapoteza focus ya music. So hayo ni maneno kile kitu ambacho kimekuwa kikilengwa na mwanamama ambaye anatembea kwenye miondoko ya taarabu ni official Khadija Kopa ambaye ni mtoto wake pia ni Zuchu ambaye ameolewa, yupo na mchumba na Diamond Platnumz. Tumeona hiyo ina trend sana na ipo hivyo. Yes bana, wako kwenye relation, wapo kwenye couple, kila hilo jambo of course liko wazi kabisa na halihitaji ubishi. So that all bana kwenye Gossip Trending Media. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe saa hizi kwa sababu muda wako bado ndo huu hapa na haujachelewa kabisa. Bwana subscribe, share, comment, lakini pia usahau kuwapa wengine bwana, waambie hivi Mike Koda, sauti ya mamlaka ya burudani, the first time to get it first time bana, yani haraka na kwa uhakika zaidi. Mimi ni Chris Junior Official.